Mpenja TV tayari Simba Sports Club wameshawasili Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, na hii ni kwenda kumenyana katika mchezo wa Ligi Kuu ya NBC kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili ya tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2022 katika uwanja wa Ushirika. Na kama unavyoona tayari wachezaji lakini pia na viongozi wa Simba Sports Club wameshafika eneo lao maalum ambalo liliandaliwa kwa ajili yao, na hawa ni baadhi tu ya washabiki ambao walikuja kushuhudia kama je, kikosi kimefika, wachezaji wamewaona, lakini pia viongozi wamewaona. Habari yako?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Malo Kasel Mapunda.
Naona furaha imeshamili hapa kweli kweli yani.
Nimefurahi sana kuona chama yangu ya Simba.
Umefurahi baada ya kuona nini?
Naona chama yangu ya Simba limeingia Chama, Jonas Mkude, Bernard Morrison na Medi Kagere.
Umefurahi kumuona nani zaidi? Umefurahi kweli kuwaona.
Nimefurahi kuwaona.
Jumapili wanakwenda kucheza mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Ukiangalia namna timu yako inavyo perform, unahisi kwamba utakwenda kuwa mchezo wa namna gani?
Utaweza kuwa mchezo mzuri tu, na muomba Mwenyezi Mungu atubariki tuweze kupata ushindi.
Na unaona kabisa mtatoboa dhidi ya Polisi Tanzania katika uwanja wa nyumbani.
Ndio tutatoboa. Safi kabisa, uwanja wa Ushirika Moshi.
Shukrani sana, naendelea kuzungumza hapa na washabiki. Kaka, habari ya wewe?
Salama kabisa, mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Philbert Swai.
Bwana Filbert Swai. Mimi nataka nijue kilichokufurahisha wewe baada ya kukiona kikosi cha Simba ni nini?
Nimefurahi sana kuona kikosi changu cha Simba na matarajio kesho Jumapili tutashinda dhidi ya watani wa Maafande. Ndio.
Umefurahi zaidi kumuona nani?
Kwa ujumla siwezi kutaja isipokuwa nimeona kikosi chokamilika, mabingwa watarajiwa ndani na nje ya nchi.
Umemuona Pablo Franco?
Nimemwona pia, nimemwona Pablo, nimemwona mwenzangu Mkude, nimemwona Papa Wawa.
Umemuona Ahmed Ali Semaji?
Nashukuru kwa ujumla, randi ndio siwezi kuongea. Natarajia kwanza kuwahi mchezoni kule TPC kuangalia kikosi changu kimejipanga vipi.
Haya bwana, wacha niendelee kuzungumza na shai. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Kwema?
Kwema.
Waitwaje?
Mimi naitwa Salimu Mbiru, maarufu aliye Mbiru.
Maarufu nani?
Mbiru.
Mbiru, naona unaikandamiza sana hiyo Mbiru. Bila shaka
Baba, hii ndio Mbiru wenyewe, na ndio maana hata watani wanaelewa.
Wanaelewa nini watani?
Wakishaona mnyama anapopita, mpaka Waarabu wakimwona mnyama tu wenyewe wanaanza kuchachawa, wanajua nini kinaendelea.
Wao watani wanaelewa nini? Wanajua nini kinaendelea?
Mpaka Waarabu wenyewe wakisikia jambo Simba.
Sasa kwa mfano kinaendelea nini?
Mimi bwana nimefurahi sana leo kikosi changu kikija Moshi, nimetokea Himo njia panda mpaka hapa kufuata timu yangu.
Na wewe umeanza kumetoka njia panda.
Njia panda ya Himo mpaka hapa kufuata kikosi changu mpaka hapa.
Mpaka hapa. Umeenjoy kweli kweli.
Nimeenjoy sana
Unahisi mchezoni dhidi ya Polisi Tanzania utakuwa ni mchezo namna gani?
Sisi ni kumaliza tu. Siku ni kuchinja tu.
Kwa goli ngapi?
3-0.
Bwana, tatu mbona nyingi? Polisi kwa uwanja wa nyumbani ujue.
3-0. Baba, mna cha uwanja nyumbani. Waulize Waarabu.
Unajua nini unachofanya?
Wanajua na hao Yanga wapelekee salamu. Waambie tarehe 30 wajipange. Baba, hapo kuna Sako, kuna Chama, kuna Bwalia, kuna Baba Merson, unatokaje kwa mfano?
Bwana bwana.
Kuna Mkude hapo kati, unatokaje?
Bwana bwana.
Wape salamu.
Wacha tuone. Wacha tuone mambo.
Safi dada.
Waitwaje?
Musa Kasim.
Naona leo Simba mikono mfukoni, yani mna enjoy. Nini kinachofanya mpaka mna enjoy kiasi hicho?
Tuna enjoy yani, kwanza sio kuanzia hapa tu, kuanzia Imo. Na msisahau kesho tuna jambo letu. Kesho tunazindua tawi la Imo. Bana, ndio maana tukaamua kuja kuipokea timu yetu. Tumefika mpaka hapa hivi. Tumepambana. Lazima timu yetu.
Umewaona wachezaji?
Nimeona wachezaji wote, nimewaona Ahmed Ali, Pape Ousmane Sakho, Chama, Mugalu, Morrison.
Viongozi umewaona?
Kwa kweli nimeenjoy.
Unahisi mtatoboa dhidi ya Polisi Tanzania Jumapili?
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa nini unapata ujasiri wa kusema kabisa?
Kwa sababu ukiangalia mechi zetu zote zilizofuata tumeshinda. Kwa hiyo wachezaji wana morali, pia wakichangiwa na sisi wa mashabiki lazima tushinde hiyo mechi. Dada.
Wacha tuone ni namna gani mambo yatakavyokuwa hapa, lakini pia msemaji wa Simba Sports Club Bwana Ahmed Ali yuko hapa, tunataka tuzungumze naye aweze kutuambia safari iko vipi, hali ya kikosi iko vipi, ushindi kutoka kwa Coastal Union na mambo kadha kadha, lakini pia kuelekea mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Bwana msemaji, habari yako?
Safi safi, mambo vipi?
Safi, uko vizuri?
Ah, niko sawa sawa.
Mbona kama umenyong'onyea hivi, safari imekuchosha nini?
Ah, Tanga Moshi unachokaje bwana? Misha kwenda mpaka Benin, misha kwenda mpaka Niger. Nachokaje Tanga Moshi?
Nataka nifahamu wakati mnakuja safari kiujumla ilikuwa iko vipi kutoka Tanga mpaka kufika hapa Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro?
Ya, safari imekuwa nzuri nzuri sana. Kila kitu kimeenda vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia tumefika salama salmini hapa Moshi, lakini kubwa kabisa tunawapongeza na kuwashukuru mashabiki wa Simba wa hapa Moshi, wametupokea kwa mapenzi makubwa.
Msafara umekuwa mbali kuanzia Himo, watu wamepokea timu yao, na sio Himo tu, watu walitaka waanze kutupokea kuanzia Mwanga, lakini tukasema hapana. Lakini niseme tu kwamba haya ni mapenzi ya mashabiki kwa timu yao. Haya ni mahaba ya wanahimo, wanamoshi na timu yao, na haya yote yanakuja kwa sababu watu wana matumaini makubwa na timu yao kwamba inaweza kuwapa kile ambacho wanakihitaji.
Kwa mapokezi haya Ahmed Ally analeta taswira gani kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania ambao mnacheza siku ya Jumapili?
Kwanza mapokezi haya ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo timu yao inafanya. Unaachaje kuja kuipokea timu ambayo iko robo finali barani Afrika ya kombe la shirikisho? Kwa nini ukae nyumbani wakati timu yako iko robo finali? Yaani wana robo finali wamekuja mkoani kwako, wewe unakaaje nyumbani kujificha? Kwa nini usiende kuiangalia? Kwa nini usiende kuipokea? Ndio maana wamekuja hapa. Ukiangalia matokeo ambayo tumeyapata jana dhidi ya Coastal Union yanaongeza chachu ya mashabiki kuwa karibu zaidi na timu yao, lakini pia wana imani kubwa kwamba Jumapili kunako dimba la Ushirika pale Moshi na kwenda kufanya maangamizi mengine makubwa, ndio maana wako hapa.
Hali ya kikosi iko vipi mpaka sasa?
Kikosi namshukuru Mwenyezi Mungu, hali iko shwari kabisa. Mchezo wa jana tumecheza salama salmin, hatukupata majeraha yoyote, wachezaji wote wako vizuri, na hii ni ishara kwamba tunakwenda kufanya vizuri mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya Polisi Tanzania.
Unawaambia nini wana Kilimanjaro na Moshi kwa ujumla?
Kwanza wana Kilimanjaro ni watangazie rasmi kwamba mchezo wetu wa tarehe 17 kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa robo finali, tumeruhusiwa kuingiza mashabiki 60,000 katika dimba la Benjamin. Kwa hiyo waipokee hiyo taarifa rasmi kutoka klabuni kwao, na baada ya kuambia hivyo tuwaambie tu kwamba kutoka Moshi mpaka Dar es Salaam ama kutoka Kilimanjaro mpaka Dar es Salaam si mbali hata kidogo, hasa ukizingatia kwamba unakwenda Dar es Salaam kwenda kuiona Simba yako. Kwa hiyo niwakaribishe wana Kilimanjaro, niwakaribishe wana kanda kaskazini kwa ujumla kwamba tarehe 17 ya mwezi wa 4 siku ya Jumapili saa 1 kamili usiku tunawahitaji pale katika uwanja Benjamin Mkapa. Ni watu wengi ambao wanahitajika, ni mashabiki 60,000. Imekuwa ni kilio chetu tangu tumeanza michuano hii ya kombe la shirikisho. Kila mara CAF wanaturuhusu mashabiki 35,000, lakini safari hii kwenye robo finali, kwa kuuthamini mchezo huo, kwa kufahamu kwamba kiu ya mashabiki wa Simba ni kuja kwa wingi siku hiyo, wameturuhusu tuingize mashabiki 60,000. Kwa hiyo niwakaribishe sana wana Kilimanjaro, tunawataka siku hiyo Benjamin Mkapa tuje kwa wingi, tuje tushangilie, tuje tuzomee, na hatimaye mnyama aondoke na alama tatu ambazo zitatusaidia kutinga nusu finali. Msimu huu kauli yetu ni moja tu, tunaitaka nusu finali. Hatuwezi kutimiza malengo hayo ya nusu finali pasina kushikamana, pasina kuungana, pasina kujaza uwanja, tukashangilia mwanzo mwisho, nusu finali nafika.
Kwa wale wanaosema kwa Orlando hamwezi kutoboa, una salamu gani kwao?
Sijakusikia?
Wale wanaosema kwa Orlando Simba Sports Club hamwezi kutoboa, una salamu gani kwao? Unacheka kikafukafu.
Ao ni watu wafu. Walianza hivyo hivyo, hatutoki kwa ASEC tukachomoka. Walisema hatuchomoki kwa Berkane tukachomoka. Hatuchomoki kwa Gendarmerie tukachomoka. Hamtoki hatua ya makundi, tuko robo finali. Wamezoea kutuombea mabaya, lakini dua la kuku siku zote halimfiki mwewe. Sisi tutaendelea kuchanja mbuga. Orlando ni timu kubwa, Orlando ni timu nzuri, lakini mwisho wa siku Orlando anakuja kucheza na mnyama Simba. Wao huku waliko na mashaka vile vile. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha wale wote ambao wanatuombea mabaya, wale wote ambao wanasema hatuchomoki hapa, tukutane tarehe 17. Kuna balaa zito linakwenda kufanyika kwa Benjamin Mkapa. Hakuna namna. Tayari tumecheza robo finali mbili. Hii ni robo finali ya tatu. Hakuna namna tukaishia hapa hapa. Simba ya hivyo haipo. Simba lazima ipige hatua kila msimu. Msimu uliopita na misimu mingine iliyopita tumeishia robo finali. Safari hii iwe jua, iwe mvua, iwe mchana, Iwe usiku, afe mwizi afe mlinzi, nusu fainali tunaitaka, na Orlando atatufikisha nusu fainali.
Haya, Ahmed, cha kumalizia salamu zako kwa Polisi Tanzania ambao wanasema hawawezi kuthubutu kupoteza katika uwanja wa nyumbani.
Polisi Tanzania, amekuja mnyama, amekuja Moshi, amekuja kufuata ninyi. Ni nyakati mbaya sana ambazo Polisi anakutana na mnyama, nyakati ambazo Simba hana option yoyote ile zaidi ya kupata ushindi. Hakuna namna yoyote tukaja hapa kuchekeana na Polisi Tanzania. Tumekuja hapa kwa ajili ya kutafuta ushindi na insha Allah tunakwenda kupata ushindi. Wameona walichokipata wenzao pale Mkwakwani Tanga, walijinasibu Tanga hatoki mtu, Mkwakwani hafungwi mtu. Wameshuhudia kile ambacho kimwakuta, na ushirika Moshi ni hivyo hivyo, hakuna wa kucheka naye. Tunahitaji points 3 kwenye kila mechi. Haya ni maandalizi yetu kuelekea robo finali dhidi ya Orlando. Hatuwezi kufanya makosa hata kidogo. Niseme tu kwamba wana Moshi, wana Kilimanjaro, wana Himo, wana Kiboroloni, tukutane ushirika Moshi, tukafanya jambo letu pale. Baada ya hapo tukutane kwa Benjamin Mkapa. Tunaitaka nusu finali msimu huu.
Tunakushukuru sana Ahmed Ali.
Asante sana.
Ahmed, subiri ni kidogo. Ahmed anaamsha na hawaamini macho yao. Ahmed anataka kuamsha na hawaamini macho yao. Tuende bwana. Sauti iko sawa sawa, iko madhubuti.
Haya, 1 2 3. Hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao.
Kili kili. Ua ua. Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.